Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Natumaini ni wazima wa afya, na leo nimewaletea jambo ambalo litawafanya nyinyi ili muweze kuamini zaidi kwamba katika mambo haya ya tiba yapo ambayo ni sahihi na yapo ambayo si sahihi. Hapo tunaona picha mbalimbali ambazo zipo tofauti. Kuna picha ambayo ni ya ubani pamoja na udi na pamoja na mshumaa. Umeona, na hapo tena tunaona picha ambayo ni nyingine, ubani na pamoja na mshumaa. Lakini katika udi na mshumaa basi ni vitu ambavyo unaweza ukachoma na ukaomba na ukapata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini hapa kuna maua fulani hivi. Haya maua na hizi ambazo mnaziona hapa, mishumaa mekundu hivi, unaweza kuita majini. Lakini majini hayo jinsi unavyoanza kuyaita, omba tu usiyaone, kwa sababu mimi sitaki kukuongopea, kwa sababu sisi binadamu huwa tuna hofu ya uoga mno. Omba usione, bali usikie sauti tu, uzungumze nao kwa njia ya sauti, ili yakusaidie kile ambacho wewe unahitaji yakusaidie, sawa? Lakini kuna mtu mwingine, mtu anaweza kukwambia kwamba eti uite jini ulione, eti uonge nalo. Je, utakuwa na moyo wa kuvumilia? Wewe unahitaji jini, mbele yako limekuja, unalisikiliza kabisa. Tusidanganyane. Kwa hiyo hapo jamani, kuna kitabu ambacho vile vile unaweza ukakisoma ukaita majini, lakini ombea jini usilione. Mimi ni hayo tu, ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare pia.